Pazia la ligi kuu ya Vodacom Tanzania kufunguliwa hapo kesho. Ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu wa 2017 2018 inaanza rasmi Jumamosi hii Agasti 26, 2017 kwa michezo saba itakayochezwa katika viwanja tofauti nchini. Mechi ya ufunguzi wa msimu huu ambapo kesho zitakuwa na mabingwa wa mechi ya ngao ya jamii Simba ambao watakuwa wenyeji wa mchezo dhidi ya Ruvu Shooting katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, wakati Mbao watakuwa wageni wa Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Majimaji ya Songea wao watakuwa ni dhidi ya Mbeya City wakicheza katika uwanja wa Sokoine huko Mbeya, katika mchezo ambao unatarajiwa kuwa mgumu na wa kuvutia, ambapo timu hizo zinakuwa zikicheza. Njombe Mji wataialika Tanzania Prisons ya Mbeya kwenye uwanja wa Sabasaba mjini Makambako katika mchezo mgumu. Kwenye uwanja wa Manungu ulioko Turiani mkoani Morogoro, Mtibwa Sugar itaikaribisha Stand United ya Shinyanga, na matajiri wa Azam watakuwa wageni wa Ndanda FC kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona mjini Mtwara. Mwadui wao watakuwa wenyeji wa Singida United ya Singida kwenye uwanja wa Mwadui huko Shinyanga, na Jumapili kutakuwa na mchezo mmoja utakaowakutanisha Yanga na Lipuli kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ni msimu mpya utakaotoa timu bingwa itakayoshiriki ligi kuu ya mabingwa Afrika inayoandaliwa na shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF msimu wa 2019. Yanga na Simba ndizo timu ambazo zitaiwakilisha Tanzania katika michuano ya Afrika, ambapo mabingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Yanga watakuwa wawakilishi wa Tanzania katika michuano hiyo ya klabu bingwa, huku watani wao ambao ni washindi wa kombe la shirikisho timu ya Simba watakuwa wakicheza na michuano ya kombe la shirikisho ambao tayari timu hiyo imeshaeleza taarifa na TFF kusema kuwa timu hizo zote zinazoshiriki ligi kuu ya bara zinapaswa kufuata sheria pamoja na uadilifu la kanuni zinazoongoza mpira wa miguu hapa nchini na kwingineko duniani. Na hapo tutakuletea maandalizi ya Ndanda kwa mwandishi wetu Abdul Aziz aliyotutumia taarifa kuhusu Azam wamejiandaaje kuwakabili Ndanda wanakuchele. Tuachane na habari hiyo, twende katika habari nyingine. Tunaomba.